38, mstari wa 38, sura ya pili.
38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nakwambia Roho Mtakatifu yani anaambatana na toba ya kweli. Anaambatana na toba ya kweli. Haya maisha ya nusu nusu yanazuia neema ya Roho Mtakatifu. Lakini kama ukiruhusu toba ya kweli, yani toba ya kweli jinsi ilivyo, yani mtu wa Mungu unafunua yote yaliyomo ndani. Unafunua yote yaliyomo ndani. Unamwonyesha Mungu kwamba hakuna kilichosaza ndani ya maisha yangu. Mimi ni sadaka yako Mungu. Mimi ni sadaka yako. Yaani kuna mtu anaweza kusema ameokoka, lakini ana viujanja viujanja vingi ndani ya maisha yake. Hivyo viujanja ndivyo vinazuia hii neema ya mafuta mabichi. Lakini vinapokuwa vimekufa, sasa kipawa hiki kinapata nafasi ya kuchukua hisia yako, kuchukua maisha yako, kuchukua mwenendo wako, kuchukua tabia yako. Unakuwa mtakatifu, mtakatifu, mtu wa Mungu asiye na mawaa, mtu wa Mungu asiye na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kuona wababa wasio na hatia, kuona wamama wasio na hatia, kuona wazee wasio na hatia, kuona vijana wasio na hatia mbele zake, na ambao wamefanya maungamo hawataruhusu hatia katika njia zao, hawataruhusu. Maana kuna vitu ili vije mpaka uvifungulie mlango, lakini kama hujafungua mlango hakiwezi kuja, hakiwezi, hakiwezi. Jamani, sisi tumeokoka. Nasema sisi tumeokoka, sisi tumesamehewa kabisa, na hii ndiyo siri ya ushindi. Najua Biblia inaposema kwamba adui atakuja kwa njia hii moja, lakini atasambaa kwa njia saba. Sio neno la kibinadamu hilo, sio neno la kibinadamu, hapana. Yaani hapo kuna uumbaji, kuna uumbaji unaoshughulika. Lakini hayo maisha mtu ameyasababisha kwa sababu ya mwenendo alio nao, ameyasababisha kwa sababu ya msimamo alio nao, kwa sababu ya ushirika alio nao na Mungu. Kwa hiyo ametengeneza thamani kwa Mungu. Mungu anapomuona ni wa thamani. Kwa hiyo Mungu anakuwa ngao yake, Mungu anakuwa mwamba wa uzima wake. Sasa adui anapokuja wakati Mungu ndiye ngao yako, nakwambia hiyo njia saba, maana yake anaondoka mbele yako vipande vipande. Bwana asifiwe sana. Alikuja kwa njia hii moja, lakini anapigwa mbele yako, halafu harudi kwa njia moja, anapasuka pasuka. Maana yake anatoka mbele yako, hana utendaji tena, amekufa, ameharibika, hawezi kuwa hai. Neema ya Roho Mtakatifu. Hii ni neema ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kama watu tuliookoka, lazima tukubali maisha ya mipaka. Lazima tukubali maisha ya mipaka ndio tujulikane tumeokoka. Maisha ya mipaka kwamba hili tunaweza tukalishiriki, lakini hili ni mwiko, hairuhusiwi tulishiriki. Tukishakuwa na uwezo wa mipaka ya namna hiyo, Basi Mungu anawajibika kwetu, kwa sababu tabia yetu imemfanya Mungu awajibike kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Huu ndio ujasiri tulio nao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama upo mtu wa Mungu. Muulize jirani yako hapo, upo? Muulize jirani yako hapo, upo? Muulize jirani yako hapo, upo? Maana nimeona nimemwacha mbali kidogo. Bwana asifiwe. Na mimi sitaki nikuache. Sitaki nikuache kabisa. Nahitaji tupokee mambo yenye utosherevu. Ndio hii nasema mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lazima upokee, mtu wa Mungu, kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Ile soma 8, Matendo ya Mitume 8, 8, Mitume 8, Mitume 8 mstari wa 15.